Vyetu vya Saviours of Wildlife. Mtakuwa nami mtangazaji wenu Patricia Sokayaga. Siku ya leo tupo katika eneo la Marangu ambapo ndipo lango kuu la kupanda na kushuka katika hifadhi yetu ya Mlima Kilimanjaro linapopatikana. Kufuatia tamko la serikali la kwamba kila mwongoza mgeni katika milima anastahili kupata mafunzo katika chuo cha uhifadhi na usimamizi wa wanyamapori MWEKA. Hivyo basi, siku ya leo tutakuwa na baadhi ya wahitimu walioshuka katika hifadhi hii ya Mlima Kilimanjaro ili tuweze kupata maoni yao kuhusiana na mafunzo wanayopata yanayotokana na chuo hiki. Mbele yangu ni baadhi ya waongoza wageni katika hifadhi yetu ya taifa ya Mlima Kilimanjaro. Tutaenda kuongea nao kujua maoni yao yakoje katika kuhusiana na mafunzo yanayotolewa na chuo hiki cha uhifadhi na usimamizi wa wanyamapori.
Asante.
Poleni sana na hongereni kwa safari.
Tunashukuru sana.
Unaonaje mafunzo yanayotolewa na chuo hiki?
Mafunzo ni mazuri sana. Kwanza napenda kupeleka shukrani zangu kwa serikali yetu Tanzania, pili kwa chuo chetu cha MWEKA na walimu wao kwa ujumla. Mafunzo yalikuwa ni mazuri toka mwanzo, hayakuwa marahisi kama watu walivyodhania.
Nashukuru sana. Hayo ni baadhi ya maoni ya mmoja kati ya waongoza wageni katika hifadhi hii. Je, ndugu yangu hapa, unawashauri nini waongoza wageni wenzako ambao bado hawajaweza kupata mafunzo haya?
Actually mimi nilikuwa maoni yangu kwao ni wajoin hii training kwa sababu hii ni training ambayo ni very important kwa wao, kwa sababu hata mimi kabla sijapata mafunzo haya nilikuwa najiona kwamba ni guide, niko fresh, lakini baadaye nilikuja nika appreciate training yenyewe kwa sababu imenipa vitu vingi, experience kubwa ambayo hata ielezeki. Actually ni nzuri sana na nawashauri waache ya maneno maneno ya mtaani, wajoin hii training kwa sababu ina benefit kubwa sana kwao.
Nashukuru. Hayo pia ni maoni ambayo yametolewa na baadhi ya waongoza wageni katika hifadhi hii ambao walikuwa chini ya usimamizi wa chuo chetu cha MWEKA. Je, ndugu yangu, wewe unaonaje tofauti kati ya kabla hujapokea mafunzo haya na baada ya kuyapokea? Je, kuna tofauti wowote?
Kwa kweli tofauti ni kubwa sana, kwa sababu mwanzoni walikuwa wanapata training tu jinsi ya kumtoa mgeni hapa na kumfikisha kileleni, lakini sasa hivi tunafundishwa jinsi ya kutofautisha mimea, jinsi ya kuelezea physical resources and physical biological. Kwa hiyo kwa kweli tuna experience kubwa zaidi ya wale ambao walikuwa wanapata tu kutokana na experience. Kwa hiyo mimi kwa ushauri wangu nilikuwa na washauri hata wale magaidi ambao bado hawajapita MWEKA, ni vizuri wakarudi MWEKA kusoma na kujua nini kinachotakiwa kufanyika kama wewe guide. Ndio hivyo.
Asante sana. Karibu. Wewe mpaka sasa kulingana na mafunzo kwa vitendo yaliyotolewa na chuo hiki cha uhifadhi na usimamizi wa wanyamapori, unaona umenufaika vipi au utanufaika vipi pale mbeleni utakapoenda kuendelea na kazi zako?
Kwa kweli nitanufaika kwa sehemu kubwa sana, kwa sababu nitakuwa nafanya kitu ninachokifahamu. Baada ya kuingia kozi nikasoma, nimekutana na walimu wazuri sana, chuo kinatoa mafunzo mazuri sana, na kwa kweli nitakuwa mtu tofauti. Hata wale ambao walikuwa wanafanya kabla, tukikutana nafikiri wataona kuna tofauti kati ya wao na hawa ambao wanatoka MWEKA. Na niwashauri tu kabisa kwamba wale waliokuwa wanatumia uzoefu, hebu waache. Kuna kila sababu ya kurudi darasani na kujifunza ili tuwe tunafanya mambo mapya kutokana na karne ilivyo na uhitaji wa wageni kwa sasa hivi ulivyo. Yeah.
Ndugu watazamaji wa vipindi vyetu vya Saviours of Wildlife, hayo ni baadhi ya maoni ya baadhi ya waongoza wageni katika hifadhi hii ya Mlima Kilimanjaro. Huu ndio mwisho wa kipindi chetu cha leo. Mlikuwa nami mtangazaji wenu Patricia Sokayaga, na tukutane tena katika kipindi kijacho.